Nairobi.
Yamkini Wakenya wamekuwa wakihadaiwa miaka hii yote kuwa shule fulani ziko na uwezo wa kukwangua mtihani wa kidato cha nne KCSE kwa kupata alama nyingi za A. Lakini kulingana na taarifa yake Frank Otieno, baraza la mitihani ambalo lipo chini ya uongozi mpya limetoa orodha ya aibu. Tazama tulivyohadaiwa miaka hiyo yote.
Matokeo yaliyotangazwa ya kidato cha nne mwaka huu 2016 yameonyesha mwelekeo mwingine tofauti kabisa kwenye mtindo wa alama miongoni mwa shule kadhaa, vigogo wakionyeshwa kivumbi kwenye mtihani huo, na kwamba takwimu tulizonazo kutoka baraza la mitihani nchini zinatamausha. Shule maarufu ya Alliance mwaka wa 2015 ilizoa gredi 207 za alama ya A. Mwaka huu shule hiyo imeambulia gredi 14 pekee za A. Ifuatayo sasa ni orodha ya aibu kwa shule zilizojulikana miaka hiyo yote kuwa masogora wa kupasi na kupasua mitihani ya taifa. Orodha hiyo imeonyesha wazi kwamba ni shule za Alliance Girls na The Kenya High ambazo zina rekodi ya kuridhisha na kwamba sasa ni wazi kuwa Wakenya wamekuwa wakihadaiwa kuamini kinyume.
The 141 students who scored a straight A are fewer than some schools registered last year. There are schools that registered 202 straight A's. This year, they couldn't produce 10.
And I remember in my class at Strathmore School, the boy who got 4 A's, I remember him 40 years later. So this nonsense of everybody in the class getting A, please come out of it.
Juhudi za Waziri Fred Matiang'i zimepokea sifa kochokocho kote nchini, wazazi na walezi wakinong'onezana kwamba Wakenya hawana budi kuyakubali matokeo ya mwaka huu jinsi yalivyo, kwani wizi wa mitihani umekuwa mojawapo ya sakata kuu nchini Kenya. Frank Otieno, KTN News.